Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd.
Unafika mlango wa ngapi tena?
Leo tunaingia katika kitengo faslun, kitengo fi ahkami nuni sakinati wa tanwin, katika hukumu ya nuni iliyo na sakna na tanwin. Nuni ikiwa na sakna kwenye Qur'ani ina hukumu yake, na tanwini yani zile fatateni, kasrateni, dhammateni zina ahkamu zake, kuna namna ya kuzisoma. Swali la kwanza, annunu sakinatu watanwinu, nuni iliyo na sakna na tanwini, kam halatan lahuma, ina hali ngapi? Lahuma ni mbili, sawa. Yani nuni iliyo na sakna na tanwini ina hali ngapi? Sawa. Jawabu lake linasema jim, jawab lahuma arba'u halat, ina hali nne. Lahuma arba'u halatin, ina hali nne. Hali ya kwanza al-idharu, inaitwa idhar. Idhar manake ni kudhihirisha. Al-idgham, idgham. Al-iqlab na iqlab, huwa al-ikhfa'u na ikhfa. Sawa. Kuna kitabu kinaitwa Tuhfatul Atfal, ni vizuri pia mkivitafuta, ni mandhuma, ni abiati. Kwa mfano kama hii kumi, hii nuni sakna, utasikia wakisema linuni an taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhud tabyini awwaluha al-idharu qabla al-ahrufi lilhalqi sittu rutibat falta'rifi hamzun fahau thumma ainun hau muhmalatani thumma ghainun kha. Yani unaimba kama mashairi, lakini ndo ahkam. Kwa ufupi, nuni iliyo na sakna na tanwini ina hali nne: idhar, idgham, iqlab na ikhfa. Tutajua hapo mbele. Swali la kwanza kauliza, ma haddu lidhari lughatan wa istilahan, ni upi au ni ipi maelezo ya idhar? Ni yapi maelezo ya idhar lughatan, katika lugha ya Kiarabu, wa istilahan, na istilahi maelezo ya wanachuoni kisharia. Tukisema idharu maana yake ni nini? Tuko pamoja? Siku zote tukitaka kusoma neno lazima tulieleze kwa namna mbili, lughatan wa istilahan, ama lughatan wa shar'an. Istilahan na shar'an zinakubaliana maana. Kwa mfano uulize swala ni nini? Utafaa kuijibu kwamba swala kilugha, swala katika lugha ya Kiarabu ad-dua ni dua. Kisheria ni ibada inayoanza na takbiratul ihram na ikamalizika na salam. Sawa. Aya, idhar katika lugha anasema amma lughatan, yani hii idhar katika lugha ya Kiarabu inamaanisha hivi, fahuwa albayanu, maana yake ni kubainisha. Kitu kikidhihirika ina maana kimebainika. Yule bwana amedhihirika ubaya wake, inamaanisha imebainika ubaya wake. Kwa hivyo al-idharu wal-bayanu bimaana wahidin, ina maana moja. Tugo aya. Wa amma istilahan, na ama kisheria, fahuwa ikhraju, nayo ni kutoa kulli harfin, kila herufi, min makhrajihi, kutoka sehemu ya kutoka kwake, sababu kila herufi ina sehemu yake ya kutoka. Sawa. Kuna herufi inatoka hanakil ala, hanaki sufla, kuna herufi inatoka kwenye halki ko, kwenye ko. Kwa kila herufi ina mahali pake pa kutoka. Sawa. Naam. Min ghairi ghunna, bila kutia ghunna. Ghunna ni nini? Ghunna ni sauti inayotoka kwenye khayshum. Hiyo ndio inaitwa ghunna. Kwa hivyo idhihari maana yake nini? Ni kuitoa herufi kutoka mahali pake palipotokea bila kutia ghunna, lakini hutie ghunna hiyo hizo herufi za idhihari huwa hazina ghunna. Tuko pamoja? Aya, swali la pili, kam hurufu lidhhari, ni ngapi herufi za idhhar? Wama hiya, na ni zipi? Kam hurufu lidhhar wama hiya, na ni zipi? Sawa. Jim, jawabu hurufuhu sittatun, herufi zake ni sita. Wa hiya, nazo alhamzatu, ya kwanza ni hamza, Walhau he, walainu ain, walhau he, walghainu ghain, walkhau na khe. Wajamaaha, na wamezikusanya baadhuhum, baadhi ya hao wanachuoni wa tajwidi, fi awaili kalimatin, katika mwanzo wa maneno, nisfi baitin, nusu ya ubeti. Faqala, wakasema akhi haka ilman hazau ghairu khasir. Sawa sawa, ukiyasema maneno ushasema herufi ngapi? Sita. Akhi haka ilman hazau ghairu khasir. Tuko pamoja? Unahifadhi hizi. Ile ya kwanza unaweza ukasema hamzun fahau thumma ainun hau muhmalatan thumma ghainun khau, sawa? Au ukasema linuni intaskun wala tanwini arba'u ahkamin fakhut tabyini. Unaanza awaluha alidhharu qabla ahrufi, awaluha idhar ya kwanza ni qabla ahrufi lilhalqi, ni herufi za kooni. Hizi herufi sita zote zinatoka kwenye koo, sawa sawa. Kwa hivyo ukihifadhi pia ni sawa, akhi haka ilman hazau ghairu khasir. Na ukizitaja zote soma hamza, hamza, a, a inatoka kwenye koo, ha inatoka kwenye koo, ha inatoka kwenye koo, kh bado ni koo. Meno a, gha, ukizishika utazipata a, ha, a, gha, kh, zote ni hapa. Ndio maana zinaitwa hurufu al-idhhar au jina lingine zinaitwa hurufu al-halqi. Halqi ni hapa, sawa. Sin sual, ma amthilatu dhalika ala tartibi, ni upi mfano wake juu ya mpangilio? Jim jawab, mithalu nuni inda alhamza. Ehe, mfano wa nuni mbele ya hamza. Nuni alafu mbele yake kuna hamza, unasoma vipi? Man amana, unaidhihirisha nun. Si tumesema hii ni idhhar na tuko kwenye hukumu ya nuni iliyo na sakna, tuko pamoja jamaa? Unasoma man amana, ukisoma ma amana umetia ghunna, ni makosa. Man amana, man amana billah, man a, ile nuni inafaa kusikilika. Wa mithalu tanwini indaha, na mfano wa tanwini mbele ya hamza. So unaona dhummateni ndio tanwin, mbele kuna hamza. Rasulun amin, wrong. Rasulun amin, rasulun amin. Unaona? Wa hadha mithalu ma idha kana harfu al-idhhar, na hii ni mifano pindi itakapokuwa herufi ya idhhar mbele ya nuni au tanwin, min kalimatain, katika maneno mawili. Kwa mfano man ni neno, amana ni neno lingine, maneno mawili. Wa mithaluhu min kalimatin, mfano wake katika neno moja, yan auna, yan auna. Wa mithalu inda alha, mfano wa he sasa, in huwa, iko sahihi? Nikisoma in huwa haiko sahihi. In huwa hakuna ghunna, manake in huwa ushatia ghunna. Hii ni idhhar la yakbalu alghunna, unadhihirisha nun, sawa. Watanwin, na tanwin indaha jurufin har, yani tanwin mbele ya he, jurufin har. Wa hadha fi kalimatain, hii tuliyotaja ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimatin, mfano wake yote mifano iko kwenye Qur'an. Wa mithaluhu fi kalimatin, na mfano wake katika neno moja, yanhauna, yanhauna. Wa mithalu nuni inda al-ain, na mfano wa nuni mbele ya ain, min ilmin. Sasa hizi ndio herufu za idhar, sawa sawa. Hii nuni hukumu yake mbele ya idhar, min ilmin. Wa tanwin indaha, na tanwini mbele yake sami'un alim, sio sami'un alim, sami'un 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 alim, unadhihirisha tanwin sami'un, kwa sababu asili ya tanwin huwa ni nuni mwisho. Ban, bin, bun, sami'un alim. Wa hadha fi kalimatain, na hii ni katika naam. Aya Fi kalimatin yan'iqu, yan'iqu. Wa mithala nuni inda alha, na mfano wa nuni mbele ya ha, min hasanatin, min hasanatin. Watanwini indaha alimun hakim, alimun hakim. Wa hadha fi kalimatain, na hii ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimatin, na mfano wake katika neno moja, yanhituna, yanhituna. Wa mithalu nuni inda alghain, na mfano wa nuni mbele ya ghain, min ghillin, min ghillin. Watanwini indaha, na tanwini mbele yake, azizun ghafur. Wa hadha fi kalimatain, na huu mfano ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimatin, na mfano wake katika neno moja, fasayunghidhuna, nun saknan na ghain, fasayunghidhuna. Wa mithalu nuni inda alkha, mfano wa nuni mbele ya kha, min khairin, sio min khairin, min khairin. Wa tanwini indaha qaumun khasimun, qaumun khasimun. Wa hadha fi kalimatain, na hii ni katika maneno mawili. Wa mithaluhu fi kalimatin, na mfano wake katika neno moja, walmunkhaniqatun. Wa qis ala dhalika takun allama. Sasa wewe mwenyewe unafaa uchukue mifano kama tulivyoeleza, utafute mifano katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala.